Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, leo ni mwendelezo. Somo letu kubwa ni tafsiri za ndoto mbalimbali. Kwa wewe mgeni mpya, tafadhali masubscribe ili uwe mwana familia, na vile vile video zetu zikizirusha mtandaoni kwa mwanzo kuzipata. Chaneli hii hutajutia, itakufunza mambo tofauti tofauti, hususan kwenye tiba mbalimbali. Na kushukuru wewe uliokuwa ulifanya uungwana ukasubscribe, nashukuru sana. Vile vile na wewe mwenye kushare video zetu, vile vile tunashukuru sana. Naam, kwa wale wanaohitajia tiba zetu mbalimbali, tunapatikana out of the country, the calling Zanzibar, yani tunapatikana Chuini, njia ya Mawimbini. Kwa namba zaidi 0777 44 34 27, yani nyota 255 777 44 34 27. Namba hii vile vile inapatikana WhatsApp na unaweza ukatupigia vile vile. Nyingine ambayo 0776 19 19 42 kama unavyoiona mbele yako hapo inapita. Nyingine 0717 44 31 18, pia hii inapatikana WhatsApp. Tafadhali usisite kututafuta kama utakuwa una matatizo yanakusumbua. Haya sasa, tangazo ama kwa wale wenye kutafuta viwanja maeneo tofauti tofauti, basi kuna viwanja vile vile vipo kwetu huku Chuini njia la Mawimbini. Kuna mama mmoja anauza kiwanja chake ambacho kipo Zanzibar, karibu na maeneo ya ofisini kwetu Chuini njia la Mawimbini, kipo kando ya bahari, vile vile kipo nyuma ya kigorofa kiwanja hicho, futi 40 kwa futi 50, bei shilingi milioni 6. Kipo karibu na barabara kubwa ambayo ni kwa Nyanya, soko jipya la kwa Nyanya. Kiwanja hichi ni kizuri, kikubwa, kina nafasi kabisa, kiko sehemu nzuri. Vile vile kuna nyumba inauzwa ama banda liko maeneo ya huku huku Chuini njia la Mawimbini, kando na bahari au karibu na ufukweni au karibu na bahari. Ama vile vile nyumba hii sifa zake ina vyumba vitano, ila ukumbi na chumba cha mbele hakijamalizwa kuwezekwa. Vile vile nyumba hiyo ina maji ya kutosha, vile vile umeme unapatikana. Naam, kwa hiyo nikuoneshe banda yenyewe lilivyo pamoja na kiwanja. Kiwanja yenyewe ni hicho kama unavyokiona, futi 40 kwa 50, kina nafasi kikubwa kabisa, kipo sehemu nzuri, kiwanja ni kizuri kabisa. Kiwanja kama nilivyokueleza ni hicho, ni kizuri kabisa, kinavutia, kina nafasi, kipo sehemu nzuri, cha nafasi kabisa. Vile vile banda yenyewe ni hiyo, banda kubwa kabisa, lina nafasi ya kutosha. Banda hilo pembeni kumepandwa minazi ya kitamli yenye kupendeza, vile vile kuna michungwa, kuna midimu, vile vile kuna miwa, vile vile banda kama unavyoliona nyuma limezekwa, nyuma mbele halijamalizika kama unavyoliona. Kuna ndizi za kila aina zimepandwa, ndizi za kila aina zimepandwa kwenye banda hilo. Hebu tizama vizuri banda linalovutia, banda maridadi, linauzwa milioni 25 za Kitanzania. Karibuni zaidi na zaidi, tuwasiliane kwenye namba zetu za simu. Naam, tunaendelea. Ukiota unamuona pundamilia, kuwa mwangalifu katika maisha yako. Kuna watu wanakuchezea maisha yako kiushirikina. Ukiota watu wanapiga tarumbeta, utapata mikosi na matatizo. Yaani ndoto imekuwa ndefu, unaiota kwamba watu wanapiga tarumbeta au wanapiga miuzi kutumia lile kwa fupi tarumbeta leo, basi ujue hilo kwamba wewe na maanisha utapata mikosi kwenye kipindi chako unachopitia. Ukiota unaona ndimu, utapata ugomvi au kutukanwa na watu. Ukiota unaona ndimu, utapata ugomvi na kutukanwa na watu, hususan watu waliokuzunguka. Ukiota unaona mwanamke bikra, utapata bahati njema. Na ni wewe umelala na ukaota ukamwota mwanamke mzuri bikra, hajawahi kufanya hilo jambo, basi inakuonyesha ndoto yako kwamba utapata bahati. Maana kupata mwanamke bikra kwa maisha sasa hivi ni bahati kweli, maanake watoto wetu wengi wameharibikiwa na wameharibika kabisa. Na ukiota unaona maskini akiota anatapika atapata pesa, lakini kwa tajiri.